Hakuna.
Na mzozo wa miaka mingi ambao umekuwa ukizingira kipande cha ardhi cha Vipingo Kilifi Kusini umepata suluhu. Tayari kipande hicho cha ekari 4,000 kimerudishiwa wananchi. Kulingana na mbunge wa eneo hilo Ken Chonga, shughuli iliyosalia ni ya kuyapima mashamba hayo na kuyagawia wakazi ambao wanastahili kwa njia ya uwazi. Aidha, amesema ardhi za mradi wa Maweni na Kijipwa zinaathiriwa na hali kama hiyo na mikakati ya kuhakikisha zinarudishiwa umma inaendelezwa.
Tumeweza kuwakomboa na saa hizi taratibu zinaendelea kugawanya zile shamba ili zirudishiwe wenyeji ambao walikuwa sasa wanaishi kama maskwota. Hivyo hivyo pia tuko hapa kwa sababu ya hilo shamba ambalo nakwambia Rea Vipingo, ambapo ekari 4,000 zilikuwa zime expire lease, na tukafuatiliza kwa ukaribu mpaka shamba hizo eka 4,000 zimerudishwa kwa wenyeji.
Kwa hivyo tukiungana na wanasiasa pamoja na the Chonyi community, we are ready to see the fight go on, tuone mwisho wa hili tatizo la uskwota.
Huyu bwana hata baada ya kupewa notisi na serikali kwamba aweze kuondoka, alijitetea kwa kwenda kotini na akapewa reprieve, akasemekana kwamba aendelee kutumia ile ardhi. Lakini hata hivyo, kama CBO tumeongoza jamii yetu kwenda katika Court of Appeal ili kwamba we appeal against that decision because imedhihirika waziwazi kwamba hii ardhi ilitakiwa kurudi kwa wananchi.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali inayohusu migogoro ambayo inaathiri sekta ya afya.